Laikipia County, where Laban Muhinda is. A very good morning to you. What are Kenyans saying even on this particular matter, Laban?
Naam, shukrani sana mwenzangu kwenye studio kuu za Nairobi na kupata kwa njia mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu huku ni kaunti ya Laikipia, ambapo najumuika pamoja na wakazi kutoka mji huu ambao ningependa kupata maoni yao kuhusiana na kamati ya maridhiano ya kitaifa inayoendelea kule Bomas. Je, wanaimani kuwa kamati hiyo itazungumzia mambo ambayo yanamwathiri mwananchi wa kawaida? Tukianza nawe utatueleza majina yako kisha baadaye utupe maoni yako kuhusiana na swala hili.
Langu jina ni Anton Kamau Muthoni. Mimi ni mkaaji wa hapa Nyahururu ambayo ni iko kwenye kaunti ya Laikipia. Kulingana na haya maridhiano au mawiano kati ya serikali na upande wa upinzani ambayo sana sana yanaendelea kuangazia hususan haya malengo ya wananchi. Mimi niko na mshiki na hayo maneno kwa sababu sioni kama wanaangazia sana kuhusu shida za wananchi. Wanaangazia shida zao za kupata vyeo. Kwa vile kulingana kama ukipata hii ambayo ni IEBC ni boundaries, hii inalinganisha kuweka vigezo vingine, kuleta mambo ambayo wanataka viti. Lakini kiti kimoja tu ambacho kinaweza nifurahisha ni hiki cha kiti cha upinzani. Wakiweka hapo ambayo kwa kizungu tunaikiita watchdog. Itakuwa inaangalia serikali sana, ndio iweze kufanya ile kazi ambayo inastahili kufanya. Lakini kuangalia maneno ya wananchi kama wako na chakula cha kutosha au wanaweza kujikimu kimaisha, sioni kama hayo maridhiano yanaangazia hilo. Kwa hiyo mimi ningewaomba wale wenye hizo nyadhifa waangazie sana sana mwananchi ambaye ndiye alimchagua na akamtia kwenye hicho kiti. Kwani hata siku za usoni watatuhitaji sisi. Na kwa hivyo kama tutakuwa na uwezo wa kuwapigia kura, kwa sababu tukiangalia yale yaliyotukumba sisi tunaweza kufa moyo na tusije tukawapigia kura, kwa sababu yale tunapigia kura hayatatufaa, yatakuwa yametusinya sana.
Naam, shukrani sana. Hayo ndiyo maoni yake, na ningependa pia vile vile niweze kupata maoni ya mkazi mwingine. Je, ana imani na kamati hii ya maridhiano ya kitaifa? Karibu karibu, kisonge hapa, kisha baadaye tuambie majina yako, alafu tuambie maoni yako ni yepi kuhusiana na jambo hili. Utatazama kule.
Majina yangu ni Stanley Wahome, mimi ni mkaaji wa Nyahururu Town na ni mfanyikazi hapa Nyahururu, lakini ningetaka tu kuambia serikali mambo yale yanatuletea, yale ilikuwa imeletwa na serikali ile iliondoka kwa kiti, wanaturudishia na walituambia hiyo maneno sio maneno mzuri, kama mambo ya hii kiti ya Prime Minister. Sasa wamesheji wakasema ni Prime Cabinet. Hiyo kitu walituambia ni kuongeza tu viti. Sasa hii wanakaa wanasema kuna badala ya kuangalia uchumi wanaanza kuleta hiyo mambo ya kuongeza viti, na walituambia mwananchi atakuwa akiumika, atakuwa akifanya kuwa chini, atakuwa chini kwa kupata pesa. Lakini saa hii tunaona sasa kama ni safari, badala ya kuangalia mambo ya uchumi wanatuambia mambo ingine. Unasikia kama kuna mwingine alileta ati tuongezee president miaka. Sasa sisi tunashindwa hii serikali, kwani ilikuwa serikali gani? Kwa hivyo sisi tungeomba wewe, kwa hivyo kama jua likalia kwa kiti washunge sana. Kama mwananchi analia kila siku, mwananchi analia, tunalala njaa. Kama ni mafuta wanatuongeza sana. Kwa hivyo hiyo viti wanakaa kuongeza, sisi tunasema waangalie kama ni hiyo ya prime cabinet waondoe, lakini hii ingine ya opposition hiyo tunaona ni mzuri, ndio opposition itakuwa ikipinga serikali. Lakini hii ingine ya kuongeza president miaka hiyo tukisikia hiyo tutaangusha hiyo serikali haraka. Kwa hiyo president ashuge sana hiyo maneno, kuleta maneno ya hiyo tunasikia kila wakati wanatuambia mambo ya uongo. Washuge sana. Juu miaka 5 ni kidogo. Sisi wakaaji wa Nyahururu tunaangalia sana. Juu sasa wakiangalia wanayudhi wengi wanalala njaa. Kama unakuja mafuta, tunasema kama ni mafuta Waeke kiwango mzuri, waacha kikaakaa mwezi wanaongeza. Kama ni kuweka waeke 300. Tukue tukiamka tunajua mafuta ni 300. Kwa hivyo sisi wakazi wa Nyahururu tunashuga, tunaangalia hiyo serikali sana na ishuke sana, watu wasikue wakati mwingine tutakaa tuamke tuanze maandamano tena, na hatutaki hivyo. Kwa hivyo serikali ishuke na ishuke sana.
Naam, shukrani sana. Niruhusu nichukue maoni ya mtu wa mwisho ambaye ningependa pia naye kusikia mchango wake ni upi kuhusiana na swala hili. Tuanze kwa majina kisha baadaye utupe mchango wako.
Naitwa Francis Waruru Kiama, mimi ni mkaazi wa Nyahururu. Sasa kwa hii mchango ya bipartisan, kitu ya muhimu zaidi na swala ya muhimu zaidi ni hii nini ya upinzani ndio tunahitaji zaidi, sababu ukiangalia mambo kama vyenye sasa hii vioo zenye zinatengenezwa za hali ya juu haiangalii mwananchi wa kawaida. So chenye tunataka zaidi tu pale tu, hata kama wataongea mambo na tu umpinzani, sababu public watchdog ndio tunastahili saa hii, sababu tunaangalia venye serikali inaenda, lakini hakuna mtu anatuulizia maswali. Kwa hivyo kila kitu yenye tunataka hapa ni pale ile ofisi ibuniwe na iwe inafanya kazi vilivyo. Tukiangalia mambo na IEBC, wakati wa sasa kugawa ati sasa ni mipaka na nini, tunaweza hitaji, lakini tukiangalia tu pale hivi ni watu wenye wako juu zaidi na kiwango cha juu wanahitaji kuwekewa mapesa ndio at least waendelee kutajilika, mwananchi wa kawaida aende chini. Yes.
Naam, shukrani sana. Na kama vile ambavyo umesikia, hayo ndiyo maoni ya baadhi ya wakazi kutoka Nyahururu, wengi wakisema kuwa wana wasiwasi na kamati hii ya maridhiano ya kuwa huenda haitaweza kuguzia masuala ambayo yanamwathiri mwananchi wa kawaida. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa kaunti ya Laikipia, sina budi ila kurejesha usukani kwako studio.
Thank you for that, Laban, in Nyahururu, that is in Laikipia County.